Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya kijana mmoja katika kijiji cha Chepchoina. Haya ni huku mahakama ikiagiza afisa anayetuhumiwa kumuua kijana huyo azuiliwe siku 14 ili kufanikisha uchunguzi dhidi yake. Collins Shitiabai ana taarifa kamili.
Kuokota mabaki ya mahindi katika shamba hili kulimsababishia kifo mkazi mmoja katika eneo hili la Chepchoina ambaye alipigwa risasi na maafisa wa polisi wa akiba. Ila kifo hicho hakijawazuia wakazi kuendelea kuchakura mabaki ya mahindi katika mashamba yaliyovunwa. Ni kisa ambacho sasa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kinaangazia, maafisa wake wakianza kukusanya ushahidi kutoka kwa mashahidi.
Mimi nashukuru asubuhi ya leo nimewasiliana na maofisa wa IPOA, wamekuja, wako ground, wanatafuta ushahidi kamili ili ambao wamehusika na hii mambo yote kutumia kushika sheria mkononi waadhibiwe.
Na tuko kwa scene of crime number 2. Wakati ambapo tumekuwa pale Swam Orchard, hiyo imekuwa scene of crime number 1, mahali ambapo kijana wa umri mdogo sana ambaye aliweza kupoteza maisha yake kwa sababu ya kwenda kurokota mahindi kwa shamba ili ajiokoe maisha yake.
Wenyeji wakisema huenda uchunguzi unaoendeshwa na IPOA itasaidia kuondolea madhila.
Wanunuzi wale wananunua mahindi pia wana shida zao. Wananunua mahindi ambao watu wamerokota, mtu anarokota apate kuuza korokoro moja anunue sukari yake. Unapata huyu askari anakuja na sanya hiyo mahindi yote yenye mnunuzi pia amenunua, askari anachukua yote.
Alikuwa kwa haki yake, na hata Biblia inasema mwenye anaenda kurogota chakula, mtu akishavuna mahindi mabaki hiyo lazima ibakishwe ili mwenye njaa naenda atafute chakula ili na apate kukula. Yes. Sasa yeye alikuwa tu kwa haki yake.
Haya yanajiri huku afisa anayeshukiwa kutekeleza mauaji hayo akifikishwa katika mahakama ya Kitale, huku mahakama ikiamuru polisi kukamilisha uchunguzi chini ya siku 14. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.